Ripoti hilo tatizo la wananchi wangu wa kata kutapika damu. Hili tatizo lina muda mrefu, limetesa wananchi wengi kwa kata ile, na tatizo hili limekuwa likiripotiwa mara kwa mara kwenye halmashauri yetu, na kimsingi ni ugonjwa mpya, ni ugonjwa wa aina yake. Halafu kinachotushangaza, mara ya kwanza tulihisi labda ni vidonda vya tumbo vilivyokomaa kupitiliza na ambavyo havijapata huduma kwa huduma ya kiafya kwa muda mrefu, lakini tukawa tunajiuliza ni kwa nini maeneo yanayotuzunguka halitokei. Kwa hiyo hili limeendelea kutia mashaka, lakini kuna watu wengi wameathirika. Ni kubwa, sio swala dogo tena ambalo kikata wala kihalmashauri hatuwezi tena kuli approach. Juhudi zimefanyika mpaka nakuja kwenye kikao hiki cha baraza, niliacha kuna wagonjwa wawili, mmoja amelazwa hospitali ya Ifisi, mwingine amelazwa hospitali ya Rufaa, lakini mwingine huyu yeye alijitahidi, aliondoka mbali zaidi. Mara ya kwanza alienda Ikonda, wakamrufaa kwenda Muhimbili, hii hospitali ya Rwegazila tawi la Muhimbili. Walivyoenda kule walimweleza kwamba huyu anaitwa ni Afnos Mkolima. Yeye wakamwambia sio tatizo la nani la vidonda vya tumbo, ila kuna mishipa sijui imetanuka maeneo haya inatakiwa kubanwa na gharama ni kubwa. Kwa hiyo athari ya tatizo hili ni kubwa. Kwa haraka haraka waliotangulia mbele za haki kwa tatizo hili kwa haraka haraka sio chini ya watu 15. Lakini mpaka sasa takwimu zilizopo kwangu wanaoendelea kuugua wapo zaidi ya 50. Kwa hiyo ni tatizo limekuwa kubwa na tunapigiwa kelele nyingi, na ndio maana utakuta sasa hivi kama kata juhudi tunazozifanya ni kuhakikisha kituo cha afya kinaimarika na kinakamilika, ili angalau wao wanaendelea kupata huduma za kwanza, kwa sababu wakipata hilo tatizo huwa wanapata matatizo nani, wanatapika, wakishatapika anakosa nguvu na hatimaye inabidi tumkimbize kumpeleka hospitali ambazo ni za rufaa. Kwa hiyo tatizo, ndugu waandishi wa habari, ni tatizo kubwa, tatizo kubwa sana, na linatushangaza kwa sababu lipo kwetu, sijajua ni nini kinasababisha ambavyo hatujapata huduma ya afya. Lakini wengine wakawa wanafika mbali kwamba labda ni matumizi yaliyopitiliza ya pombe za kienyeji na nani, lakini wengine wakaenda mbali wakahisi kwamba labda chanzo chetu kile cha maji tulipochukulia yale maji intake yetu pale, kuna wakulima wanalima hizi irrigation, kuna umwagiliaji, lakini nani sasa yale matumizi ya mbolea tukawa tunahisi labda ni miongoni mwa vitu ambavyo kupitia kunywa yale maji na mbolea yale zinashuka kwenda kwenye intake, maybe inaweza kuwa nani. Kwa hiyo bado tuko kwenye njia panda, hatujui chanzo ni nini.
Mheshimiwa Diwani, tunajua wilaya ya Chunya ambayo ina uchimbaji mkubwa wa madini na madini haya pengine kuchangiliwa yanatumia kemikali.
Ndio. Ndio.
Katika kata yako labda pengine hamjahisi hili linaweza kuwa ni tatizo ambalo linapelekea ugonjwa huu kutokea kwenye kata yenu?
Nashukuru bahati nzuri chanzo karibu mpakani mwa Mbeya vijijini. Kimsingi Mbeya vijijini hawana uchimbaji wa madini. Kwa hiyo ile location tulikochukulia maji hayana athari hizi mpaka nani, lakini hata yale maji tunayoyatumia kwenye mto ambao ndio tunakunywa, ule mto hauko contaminated na mambo ya kuchimba. Labda sasa huko watu wanakoenda kwenye machimbo kama wanaweza kawa wanakunywa yale maji yanawaletea athari hiyo, lakini kwa maana ya kwamba kile chanzo cha maji sina mashaka nacho, labda watu wanapoenda kwenye shughuli zao za machimbo wanakunywa hayo maji.
Kulingana na ukubwa wa tatizo, unawaambia nini sasa serikali kufanya haraka iwezekanavyo?
Kwa kweli waandishi wa habari, tatizo ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa. Wale ni Watanzania wenzetu. Mimi niombe halmashauri yangu, niombe watu wa mkoa, lakini pia na serikali kiujumla, kwa maana ya kwamba wizara inayohusika na haya masuala walichukua hili kama changamoto, waone namna gani watafanya tafiti na baadaye tuweze kubaini nini chanzo na suluhu zake tuzipate. Kwa kweli ni swala kubwa mno.
Ifumbo. Wanakuja na dalili za kutapika tu damu, anaanza kutoka nyumbani, anaanza kutapika damu damu, akibeba mtoto hospitalini, kama akichelewesha sana anapoteza uhai. Wengine wametibiwa wakaenda hospitali ya Ifisi, wengine wameenda mpaka rufaa.
Timu ya idara yangu ilikwenda mpaka kijijini kule kwenye kata ile, tukafanya utafiti kwa nini wanatapika au kwa nini. Baadaye tukaja kugundua kwamba diagnosis zao ambazo waligundulika nazo kule kwenye zile hospitali kwamba walikuwa na vidonda vya tumbo, walikuwa na magonjwa ya ini, na wengi wao wale ambao tuliwaona wengi wameshapoteza uhai. Kwa hiyo anakuja tu ana bleed, wala haumi kitu chochote, ni kubleed tu na kutapika. Na idadi kamili, lakini idadi ni kubwa, 25 mpaka 35, na wanawake ni wachache, wanaume ndio wengi. Lakini tumejaribu kuwapa elimu ya afya juu ya unywaji wa pombe, uvutaji wa sigara na matumizi mengine ya vitu vikali. Lakini mpaka sasa hivi tumeshachukua sample, tumepeleka mkoani, tumechukua maji kama wanafikiri labda ni chemicals za dhahabu. Tumeshachukua sample, tumepeleka mkoani, tunasubiri majibu, na pia mkoa unatusaidia. Mkoa pia huko kutusaidia kutuletea majibu sahihi. Kwa hiyo tunasubiri utafiti utakaofanywa na mkoa. Sisi kama idara ya afya halmashauri ya Chunya tumefanya tulipostahili kufanya na tumefikia hapo. Kwa hiyo tunasubiri zaidi kutoka mkoani, na nimeongea na mkuu wangu wa idara, mkuu wangu wa kazi, daktari mkuu wa mkoa ameniambia tutakuja timu nzima ya mkoa tukishirikiana na nyie tufanye utafiti zaidi ili tuweze kugundua ni sababu gani inawafanya wanatapika hiyo damu. Kwa sababu idadi imekuwa ni kubwa, kwa hiyo inabidi tu tulichukulie kwa uhalisia wake tuweze kujua tatizo ni nini, kama ni madini, kama ni vyakula, kama ni maji au vitu vingine. Kwa hiyo mkoa utatusaidia na utafiti utakaofanyika utasaidia kutuletea majibu.
Nikumbushe jina lako.
Naitwa Dr. Felista Kisanga.